Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji naye unatufuatilia katika darasa hizi maalum za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika mandhari mengine kabisa, sisi popote tulipo kazi zinaendelea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika kipindi bora cha tawala za majini na hatari zake. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, kuna jambo muhimu sana ambalo tumekuletea ndugu mtazamaji, kuwa pamoja nasi ili kuweza kuona unatufuatilia vyema kabisa katika kipindi hichi maalum cha tawala za majini na hatari zake. Ndugu mtazamaji, awali ya yote tunaomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu unaofuata. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Doktor, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam ndugu mtazamaji, kwa hakika tumeweza kuona maneno mazuri kabisa aliyozungumza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Yeye hana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kapata afya iliyokuwa bora na kila kitu kinakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo katika kipindi maalum cha tawala za mashaitani, tawala za majini na hatari zake. Lengo kubwa ni kukupa maalumati ili wewe usikae vijiweni, usikae katika maneno ya vijiweni, magengeni, ukasikiliza mambo mbalimbali na ukaona kwamba hapa ndiyo sahihi katika mazungumzo haya. Hapana, pata maalumati yaliokuwa bora kabisa chini ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kuweza kufanikiwa na mambo mengine mengi kabisa. Kwanza kabisa, katika kipindi hichi cha tawala za majini na hatari zake tuliweza kuchambua kwa kina zaidi na kuona mambo ni mengi sana katika tawala za majini na hatari zake, lakini tukaja kuona aina ya kwanza ya mashaitani ambao wanaitwa shaitani adhaiyun, aina ya majini wanaoitwa adhaiyun.
La.
Hawa majini ni majini ambao wanamiliki nguvu nyingi sana, wana pawa ya ajabu, lakini vile vile wana uwezo wa kumiliki na wanamiliki mali nyingi sana. Sasa je, tukamuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna namna gani ambayo hawa majini aina ya dhaiyun, namna wanavyoweza kumiliki mali zao na nguvu zao walizokuwa nazo kubwa sana ni namna gani? Je, katika namna hii kuna uwezekano wa kuwatumia? Akasema naam, lakini kuna utaratibu wa aina mbili tu. Akatueleza kwamba utaratibu wa kwanza, wapo majini ambao ukiwatumia katika masala yaliyokuwa sahihi, hapo utajuzu kufanikiwa katika mambo yako, lakini majini ambao utakaotumia katika njia mbaya, mambo yako hayawezi kuwa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona katika uchambuzi wa kwanza kabisa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akatueleza vyema kabisa, yupo bwana mkubwa Sheikh Mansur alivyoweza kumuita bwana mkubwa Aba Yusuf kwa namna alivyoelekezwa na alivyofanya utaratibu ule, basi akaja akazungumza naye akamweleza kile alichokuwa na kihitaji na akaweza kunufaika nacho. Lakini yupo mwanafunzi ambaye yeye alijitahidi kufanya jitihada hizi lakini hakufanikiwa. Hapa tunataka tumuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi pamoja na wewe ndugu mtazamaji ambaye tuko makini hapa kumsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ni namna gani ambavyo yule mwanafunzi alifanya wakati huku mwanzo tuliona katika mkasa ule Sheikh Mansur alifanikiwa kwa hatua kubwa kabisa na akapata kitu alichokuwa amekukusudia, mali nyingi sana na utajiri wa hali ya juu. Huyu mwanafunzi akajaribu, yeye akafeli. Je, mwalimu wangu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa niaba ya ndugu mtazamaji, je, huyu alifeli felije katika jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya?
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam. Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla Jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka tunapozungumzia dhauiyun, maana yake tunazungumza tabaka la majini ambao walioslimu ala yadai Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa maana waliosilimu mbele ya kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam, doktor. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Na hawa dhauiyun hauwezi kusema shayatin kwamba ni mashetani, la, hawa ni majini ambao waliosilimu mbele ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini kadhalika hawa ndio wale ambao kwa mujibu wa tarikh inaonyesha ni katika majini ambao wenye mali nyingi sana, na ndio ambao wanakalia madini ya dhahabu, almasi, zabarjadi, zebaki na madini mengine.
Nyingi sana. Tayib. Naam. Mengi sana.
Hawa ndio ambao wanayoyakalia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa tukaeleza katika darsa zetu zilizopita njia ya namna gani ya kutumia Suratul Jinni ili kadhalika kuweza kuonana na kiongozi wa hili tabaka la hawa majini wanaoitwa Adhawiyyun biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Adawiyyun.
Nawe lau kama utataka kuyafahamu haya, rejea katika darsa zetu zilizopita, utayafahamu kwa ufasaha wa hali ya juu.
Naam. Tayib.
Swala ni moja, hali ya juzu hivi inafaa kweli antastamila aljinna, kuwatumia majini?
Tayib.
Majibu naam, na haya si maneno yangu bali ni maneno ya bwana mkubwa Ibnu Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa au katika kitabu kinachoitwa Idahu Dilala ala Umumi Risala.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema, Ibnu Taymiyyah anasema yajuzu lilinsani an yastamila salihina min aljinn, anasema inafaa kwa mwanadamu aweze kuwatumia majini waliokuwa wema katika kufanya matendo mema.
Naam. Mema. Tayib.
Lakini kadhalika na kama jinsi ambavyo inavyojuzu kwa mwanadamu kumtumia mwanadamu mwema katika kufanya matendo yaliyo mema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mema. Tayib.
Na akasema itafahamika jini huyo ni mwema ikiwa jini huyo hana masharti ambayo yanaweza kumtoa mwanadamu katika dini yake, au masharti ambayo yanaweza kumfanya mwanadamu huyo akafanya maasi au akafanya mambo machafu katika hali za namna hiyo.
Machafu.
Ikiwa hakushurutishi katika hayo, hufahamika huyo ni jini mwema kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni Ibnu Taymiyyah rahimahullah katika hali za aina moja au nyingine.
Mwema. Rahimahullah. Tayib. Naam.
Sasa basi, tuliona Sheikh Mansur yeye alifanya utaratibu ule ambao tulouelekeza wa kufunga masiku matatu.
Naam. Naam.
Tena masiku yenye kufunga maana yake kujizuia kutokula kitu ambacho chenye asili ya roho, kwa maana samaki au nyama au kadhalika mayai na hata maziwa katika mazingira kama haya.
Tayib. Naam.
Sasa katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akafata na ule utaratibu wa kufanya ile Suratul Jinni kutokana na jina lake namna lilivyo, na je, imemuhitaji afanye hivyo kwa masiku mangapi?
Mangapi? Tayib.
Akafanya zile njia, Mwenyezi Mungu akamjalia, akaja Aba Yusuf ambaye ni malaku aljinni, ambaye ni mfalme wa majini hawa katika tabaka hili la Adhawiyyun ambao waliosilimu mbele ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Majini. Dawiyyun. Tayib. Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kuja pale akamweleza yale maneno yaliyotakiwa yeye kumweleza, ya Aba Yusufa kad wajaba alaika haqi, mpaka mwisho wa maneno yale.
Tayib, tayib. Naam.
Alipoyaeleza yale maneno, Aba Yusuf akafanya action. Action gani? Aligeuka nyuma Kuambia mmoja katika wale walinzi wake afanye haraka amletee chochote bwana mkubwa Sheikh Mansur.
Tayib.
Basi ghafla akaondoka kalbarqi lkhatifi, yani kama vile umeme jinsi unavyoondoka, na ghafla akarejea akampa dinar 10,000 za nini? Za dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dhahabu.
Basi yule bwana maisha yakawa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mazuri. Wa ta'ala. Tayib.
Sasa baada ya hapo yupo mwanafunzi naye akasema, kwa nini na mimi nishindwe? Lazima na mimi nifanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Wahukia, imeelezewa anna tilmidha Yahya, ya kwamba tilmidh mwanafunzi anayeitwa Yahya, faalaha, yeye naye alifanya utaratibu huo, alipata kujua ni masiku mangapi kwa mujibu wa taratibu zake yeye Yahya.
Tayib.
Lakini kadhalika anajizuia kula vitu vyenye asili ya roho kwa muda wa masiku mangapi, na Suratul Jinni anaisoma kwa utaratibu gani na mara ngapi na kwa masiku gani.
Tayib.
Faalaha, na yeye akafanya katika utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Naam.
Sasa nini kilichotokea? Falamma hadara baina yadayhi khadimu surati khafa minhu wastakkat asnanuhu wa kharasa lisanuhu falam yatiq an yukallimahu. Alipofika, alipohudhuria sasa yule Abu Yusuf, yule mwanafunzi Yahya alipomuona Abu Yusuf amehudhuria pale mbele yake, khafa, akaanza kupata hofu, wasiwasi ukaanza kumjia, wastakat asnanuhu, na meno yake akawa yanagongana gongana kutokana na hofu ile, wasiwasi namna ilivyomjia.
Naam.
Wa kharasa lisanuhu, na ulimi wake ukaganda ukashindwa kutamka. Falam yutiq an yukallimahu, hakuweza kumsemesha Abu Yusuf ambaye kwa sasa tayari yupo mbele yake, anataka asikie nini anachosema, ili kadhalika Abu Yusuf naye amtekelezee, ampe kinachohitajika kama kitakuwa ndani ya uwezo wake katika hali ya namna moja au nyingine.
Tayib. Uwezo wake. Tayib.
Basi yule bwana alipoona hali ya namna hiyo, faghalaqa ainaihi, akafumba macho yake, akawa hataki kumtazama, akafumba macho yake. Lakini walamma fatahaha, pindi ambapo alipofungua macho yake, wajadahu baina yadaihi, anamuona bado yuko mbele yake. Yani yeye baada ya Aba Yusuf kuja, ambao ni rajulun qasirun, ni mtu mfupi lakini tawilu lyadain, mikono yake mirefu sana katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Ana mikono mirefu. Naam.
Alipomuona akaanza kubabaika babaika. Wakati anababaika katika hali za namna hiyo, akaona bora afumbe macho ili asimuone, lakini ikawa kila akifumba macho, akifumbua yale macho, anamuona bado Aba Yusuf yuko mbele yake katika hali za namna hiyo.
Mbele yake anamsubiri aseme nini.
Naam, falamma afaqa tala al-amr, lakini katika hali ya namna hiyo, kwa muda mrefu umepita katika hali ya namna hiyo, walam yantiq, na yule kijana Yahya akawa hakuweza kusema, kufikisha ujumbe wake, kufikisha maombi yake kwa Abu Yusuf hakuweza kusema.
Naam.
Insarafa alkhadimu anhu walam yahsul minhu darar, akaamua zake kuondoka Aba Yusuf na wala hakumwachia madhara ya hali ya aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yoyote. Yeyote.
Huyu ndo Abu Yusuf malakul jinni alladhina aslamu ala yadai rasulillah, ni mfalme wa majini ambaye aliyosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Wa ta'ala. Tayib. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa fa alaika ayuha talib, jilazimishe sana ewe mwanafunzi, bithibati ljinan, uwe na moyo madhubuti pale ambapo unapofanya matukio ya hali ya namna hii. Hebu kuwa na moyo wa kijasiri pale ambapo unapofanya matukio ya namna hii.
Tayib. Naam.
Kwa nini? Fa inna khadima hadhihi sura, kwa sababu huyo jini ambaye ni nani? Ni Aba Yusuf ambaye ni malakul jinni, mfalme wa majini katika tabaka lila adhauyun.
Naam.
Umemwita kwa taratibu za Suratul Jinni. Tena huyo minal jinni lmuminin, ni katika majini waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Walam yadhurra talibu, majini hawa hawana sifa au kawaida ya kumfanyia madhara mtu yoyote anayemwita, hata kama atashindwa kumwambia zile haja na shida zake katika hali za namna hiyo.
Naam.
Na ni miongoni mwa majini ambao La sharta lahum, hawana masharti ya aina yoyote.
Masharti yoyote.
La ukiweza tukujua kwa maana kwa mustawa wa jina lako na mahala ulipo. Je, Suratul Jini natakiwa usome mara ngapi? Na je, saumu yako unapojizuia kula vitu visivyokuwa na roho ni kwa masiku mangapi? Na kwa utaratibu gani? Hisabu zinakwendaje? Ukijua kupita katika zile njia, Aba Yusuf atahudhuria biidhnillah. Katika darsa lijalo, al-akhi Sheikh Ahmad, nataka niwaeleze watu dhidi ya mkasa ambao nimeufanya mimi mwenyewe kupitia Suratul Jinni na nini kilitokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, Sheikh. Wa taala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah
Ndugu mtazamaji, mkasa unaokuja ni wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, namna gani alivyoweza kufanya na mambo gani alivyoweza kutokea. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji ya kwamba jambo hili ni jambo muhimu sana. Wewe kama unahitaji kulifanya, basi kuwa na yakini na imani katika kile ambacho unachokifanya. Mwite bwana mkubwa Aba Yusuf. Ukishamwita ondoa hofu na wasiwasi. Ramani umeshajengewa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kwa nini jengo simalizie? Lakini ukihitaji jengo amalizie Dr. Sheikh Yusuf Diwan anaweza kukupangia, kama ni vyumba 6 vitatosha, ni vyumba 4, vyumba 3, chumba kimoja, kama ni rosha, inawezekana kabisa kila kitu kikaweza kwenda kuwa vizuri kabisa. Lakini kuna ile kanuni ambayo anasemaga Dr. Sheikh Yusuf Diwan, intushighili nasa tagharam thama.
yallah taghram thamanahu.
Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo inatakiwa iwe katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, mimi nakusihi na nakushauri endelea kuwa pamoja nasi katika channel yetu hii pendwa, ili uweze kupata mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tusikae magengeni, tusikae vijiweni tukapewa mambo yasiokuwa ya msingi, bali ukiwa katika mitandao mizuri kama hii, ukiwa katika channel bora kama hii, utaweza kunufaika na kupata mambo yaliyokuwa mazuri zaidi na mambo ya msingi mno katika kutengeneza mafanikio yako. Usipende kudanganywa huko, tutoe kafara hivi, tufanye hivi. Hapana, utaratibu ni mdogo sana kabisa ambao unaweza kufanya na ukauweza. Sasa kwa nini usiweze? Suratul Jinni ni mafanikio kwako na namna zote ambazo zakazifanya na mambo yako yakaweza kufanikiwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kufuatilia kipindi kinachokujia hivi punde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.